Kwamba polisi katika kaunti ya Mombasa wamewatia mbaroni watu 18 akiwemo diwani wa Likoni katika kile kinachoonekana kama harakati za kupambana na ulanguzi wa dawa za kulevya katika eneo hilo.
Aidha, maafisa wa polisi wamefanya msako katika nyumba ya mfanyabiashara maarufu Ali Punjani baada ya kushindwa kuingia katika nyumba yake. Polisi sasa wameapa kutoondoka katika eneo hilo hadi pale mwanabiashara huyo atakapojisalimisha.
Siku moja baada ya waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kutangaza upya vita dhidi ya biashara ya mihadarati kaunti ya Mombasa, maafisa wa GSU ambao hawakuwa wamevalia sare za kazi, polisi wa kupambana na mihadarati pamoja na wale wa kikosi cha K-Unit ambao walikuwa na mbwa wa kunusa walivamia makazi ya mfanyabiashara Ali Punjani mtaani Nyali katika kile kilionekana kuwa msako wa ngome za mihadarati. Punjani mwenye umri wa miaka 46 hakupatikana nyumbani kwake huku ikisemekana yuko nchini India, hivyo polisi hawakuweza kuingia ndani ya nyumba yake. Sasa wameapa kutoondoka katika makazi hayo mtaani Nyali hadi pale Punjani atajisalimisha.
Hapa tutatoka mpaka tuhakikishe nyumba hili nyuma yetu mnaangalia imepeguliwa chini juu, na tukathibitisha ya kwamba hapo ndani hakuna dawa au dawa yapatikana. Na tunamuomba popote alipo ajitokeze na ajisalimishe katika kituo cha polisi kilicho karibu.
Wakati wa kusikilizwa kwa kesi inayowakabili washukiwa wa ulanguzi wa mihadarati Ibrahim na kakake Baktash Akasha pamoja na raia wa India Vijay Goswami nchini Marekani mwezi jana, Goswami ambaye sasa ni shahidi wa upande wa mashtaka katika kesi hiyo alimtaja Punjani akidai ni mmoja wa wahusika wa biashara ya mihadarati jijini Mombasa, huku akidai kuwa bwanyenye huyo ni adui mkubwa wa familia ya Akasha. Ripoti zinaarifu kuwa Punjani anapokea matibabu nchini India. Mwishoni mwa mwaka 2016, Punjani alihusika katika shambulio la risasi kati yake na wafanyabiashara wengine na jamaa za Akasha katika mkahawa mmoja jijini Nairobi, ambapo baadhi yao walijeruhiwa. Wote walishtakiwa katika kosa la kuzua vita hadharani. Wakati huo huo, polisi eneo bunge la Kisauni wamenasa misokoto 147 ya bangi, pakiti 42 za heroin na tembe 147 za bugizi na kuwakamata watu 18 wanaoshukiwa kuwa walanguzi wa mihadarati, akiwemo mwakilishi wa wadi ya Likoni Ahmed Salama. Kwa sasa polisi wanamhoji mwakilishi huyo kuhusiana na kuhusika kwake na biashara hiyo eneo hilo. Doreen Majala, NTV.